Kupanda miti peke yake haitoshi kama miti hiyo haitatunzwa. Kwa hiyo niombe uongozi wa shule, nina imani hapa pana klabu ya mazingira, sivyo?
Ndio.
Kiongozi wa klabu ya mazingira, mwalimu wa mazingira pamoja na mkuu wa shule, wekeni mkakati wa kuweka utunzaji mzuri wa hii miti. Tunatarajia tarehe kama ya leo mwakani tukija tukute miti tuliyoipanda hii imefanya nini? Imeimarika, imestahimili, na kama kuna ambayo kwa sababu moja ama nyingine itavunjika, itakufa na kadhalika, tutaireplace, tutaibadilisha mingine. Lakini miti tunayopanda leo nategemea baada ya mwaka mmoja tuikute. Jambo la tatu na la msingi, miti tunayoipanda hapa na kwa eneo letu la shule halitoshelezi. Kwa hivyo ni vema tukaweka utaratibu sasa, Michael pamoja na balozi wa mazingira, kila mwanafunzi akapewa mti akaenda nao nyumbani kule akatafuta sehemu ya kufanya nini, ya kuupanda. Shule yako na wanafunzi wangapi? Wanafunzi 878. You can imagine kila mwanafunzi akiondoka na mti mmoja, manake leo hii kwenye kuadhimisha siku ya watu wenye albinism tumepanda miti 871 majumbani, na tunayopanda hapa shuleni ni mangapi?
100.
100. Almost miti 1000 tutakuwa tumepanda kwenye siku ya. Jipigeni makofi mengi sana kwa jambo hili. Hili ni jambo kubwa sana, kupanda miti 100, huwezi kujua tutakuwa tumeongeza oxygen kwa kiwango gani na kitasaidia kwa namna gani kwenye maisha na ustawi wa jamii yetu. La mwisho, mimi nahamasisha sana kupanda miti, lakini kupanda miti mashuleni kwa sababu kubwa kama mbili au tatu hivi. Sababu ya kwanza, wakati wa kusoma na kutokana na changamoto za usomaji na ratiba ya usomaji, mitihani, group discussions, assignments, homeworks na kadhalika, kwa kawaida wanafunzi wanapewa kazi nyingi na wakati mwingine ndio unakuwa hautoshi, na kwa hiyo wanakuwa stressed. Ndio maana ukienda kwenye vyuo vikuu, ukienda kwenye vyuo vya kusomea teolojia, ule uhudumu katika shughuli za Mungu, utakuta vyuo hivyo vinajengwa pembezoni kabisa mwa mji na kuna msitu mkubwa au bustani nzuri. Tafsiri yake ni nini? Kuna uhusiano wa moja kwa moja, uwepo wa oksijeni nyingi, miti asili na upokeaji wa maarifa. Yaani anayesoma kwenye mazingira ambayo relatively pana miti mingi, pana vivuli, pana bustani, pana harufu nzuri, na anayesoma kwenye msongamano wa watu, kelele, vumbi, jua la kwake, ufaulu ningetegemea kwenye mazingira bora ungekuwa nini? Ni wa juu, kwa sababu pia hewa nyingi inapunguza msongo na inaimarisha afya na ukuaji wa akili. Kwa hiyo tupande miti mingi ili vijana wetu wapate sehemu ya kusomea badala ya madarasani wakati mwingine, na kunapokuwa na changamoto kama za COVID, wakisoma nje ya darasa lakini kwenye vivuli na kwenye bustani, nadhani ni mazingira rafiki zaidi na watapata uelewa mkubwa zaidi, na katika mazingira ambayo pia afya zao zinafanya nini, za akili zinaimarika zaidi. Kwa hiyo niwapongeze wote walioshiriki kwenye zoezi hili la leo. Kamishna Dr. Fatma, tunakushukuru sana kwa uwepo wako, Tarafa, lakini Bwana Michael, balozi na wengine wote ambao tuko hapa, ninawapongeza kwa dhati kwa kujitokeza na kupanda miti. Na rai yangu ya mwisho kama nilivyoongea mwanzo, tusipande miti kiholela. Hili ni eneo la shule, tuanze kuwafundisha watoto kupanda miti hata katika namna tu ya kupendezesha mazingira yetu. Kwa hiyo kama tunapanda miti ya matunda, miti ya kivuli, miti maji, tungeweza kuweka katika alignment fulani, labda line moja miti ya matunda, inayofuata pengine miti maji na kadhalika. Kwa hata mtu akipita anasema yes, this is a very good environment kuiangalia na unapata view nzuri. Hata wanaofanya selfie, wanaofanya nini wana enjoy. Viwandani oye! Dodoma oye! Utu wangu, Utu wangu, Utu wangu, Mwisho kabisa nitoe rai kwenye tamko mmesikia, na tuzingatie ya kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni siku ya sensa ya watu na makazi.
Maisha yangu. Maisha yangu. Maisha yangu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sisi watu wa Dodoma na kwenye sekta ya elimu ameupiga mwingi sana, si ndio jamani? Ametujengea madarasa 143 kwa mpigo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.86, na madarasa yale pia yamezingatia watu wenye uhitaji maalum. Sasa kwenye tamko la kamishna hapa mmesikia vizuri, ili serikali iweze kutuhudumia sote katika usawa, Ni lazima ifahamu kwenye familia hii inayoitwa Tanzania tuko wangapi, na nani ana mahitaji, nani ana hali gani, ili mahitaji yake tuyazingatie kwenye bajeti za serikali. Kwa hiyo tunatoa rai kwa kila Mtanzania, kila mwana Dodoma, na hapa ninaongea na mabalozi kwa maana ya kwamba ni wanafunzi, wawakilishi wa wazazi majumbani, tukahamasishe wazazi na kila mwanafamilia ajitokeze na kuhesabiwa siku ya watu ya sensa ya watu na makazi. Tumeelewana vizuri? Lakini muhimu zaidi, tusifiche watu wenye ulemavu. Tusiwafiche watu wenye ulemavu. Nataka niwaambie, mimi kwenye familia yetu tunao watu wenye ulemavu, na miongoni mwa wazazi wangu mmoja ni mlemavu wa ngozi kama hivi. Lakini leo niko hapa ni kutokana na yeye aliendelezwa na familia, akapata elimu, alishika madaraka na akayaenzi hayo na kutufundisha sisi maadili mema hata tumefika leo hapa. Kwa hiyo ni mchango wa mtu mwenye ulemavu katika familia yetu, katika makuzi yangu. Kwa hiyo nikiona mtu mwenye ulemavu anafichwa, mnaficha vipawa, mnaficha talanta, mnaficha ambacho hamkijui Mungu ameweka nini ndani ya kichwa na ndani ya kifua cha mwenye ulemavu. Tusiwafiche. Tunao viongozi wenye ulemavu hata sasa kwenye serikali ya awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan, na ni miongoni mwa viongozi wanaofanya kazi nzuri kabisa. Kwa mimi niwaombe sana mabalozi wangu, naongea hapa na wanafunzi, mtufikishe salamu za serikali kwa wazazi, lakini mfikishe tamko hili la kamishna kwa wazazi. Na ningependa kama tuweza kulitoa photocopy tuweze pia kuwapatia watoto waweze kuwapelekea wazazi. Kila mwananchi wa Tanzania, lakini ambaye pia sio Mtanzania, siku ya sensa akawa yuko hapa, awe kwenye makazi yake, awe kwenye nyumba za kulala wageni, awe kwenye nyumba ya jirani, amesafiri na kadhalika, ahesabiwe, ajitokeze na kuhesabiwa, tufahamiane tuko wangapi, ili katika mipango ya maendeleo ya nchi yetu serikali itambue ina watu wangapi, wa makundi aina gani, wenye mahitaji gani, iweze kuyatafsiri hayo kwenye bajeti na ili kujiletea maendeleo. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Basi baada ya kusema haya, nirejee kuwashukuru sana wanafunzi pia ambao wamejitokeza kwa wingi. Mwenyezi Mungu awabariki na watakia maadhimisho mema ya siku ya watu wenye ualbino, lakini pia maandalizi ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Mungu atubariki sote. Nashukuru sana kwa kunisikiliza sana.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.